Nilijaribu kuzunguka kusikiliza watu wakizungumza kwenye maoni tofauti tofauti. Bahati nzuri mimi ni muumini wa kuchukua maoni kwa sababu nazungumza kwenye vyombo vya habari. Nikisikia maoni tofauti naanza kupata mashaka. Kwa mfano, nimesikia maoni ya Magoli. Mimi sizungumzi watu wa kawaida, unielewe. Mimi katika mpira katoka mtu tu from Norway, hana ufahamu wa mpira, hajawahi kuwa kiongozi. Mimi huwa sijibu hoja zake, labda aniguse mimi. Lakini akisema kiongozi naogopa sana.
Mwita Camara mara tatu.
Nachelea kusema Magoli anaufahamu mpira, Magoli yuko sawasawa kwenye mpira, Magoli hawezi kuhandle matokeo. Ili niseme wazi wazi na asikie, hawezi. Magoli ameshindwa kuhandle pressure ya matokeo ya jana.
Pressure.
Magoli anaonekana amekuwa msikilizaji sana kwa Ally Kamwe. Bahati mbaya zaidi ni kijana ambaye anajifunza mpira, anaweza kusema kitu chochote, hawezi kujikataza katika mpira kwa sababu ni mchanga, anahitaji naye kuwa maarufu. Kadri ya siku zitakapokwenda atakomaa naye katika dunia ya mpira. Lakini kwa sasa hali hajakomaa bado. Hajakomaa, anabebwa na matokeo mazuri tu ya Yanga, lakini sio mkakamavu. Hawezi kukupa kitu Yanga ikiwa na matokeo mabaya. Na tumemwona mara kadhaa amekuwa mkali na kukaripia baadhi ya waandishi wa habari wakati Yanga anapata matokeo mabaya. Sasa Magoli asisikilize hivi. Yeye amekomaa sana. Amemwita Camara, Camara, Camara wakati anajibiwa hoja na legendary wa mpira Edo Kumwembe, anamwambia kwa Camara hapana, labda ungekuja kwa Kayoko. Yani ilivyo, hakuna mchambuzi yoyote ambaye amwataki Kayoko. Mbona sura ipo, pakutetea kupo, pakusemea kupo, unakwenda
Kwa nini uende kwa mchezaji ambaye ukitakiwa
yani mimi imeniuma sana na inaniuma, yani inaonyesha namheshimu sana Magoli. Magoli ndo mtu aliyomleta Chama, kama watu hawajui. Alikwenda kumuona Power Dynamo ya Zambia, Chama hana namba. Magoli anakwenda kumtoa Chama, kumfufua. Mimi nasema anaiona dhahabu katika jalala. Anamfanya Chama kuwa mtu maarufu, legendary, amempa rekodi kubwa Afrika. Yeye Magoli uwepo wake leo anashindwa kuhandle, yani mimi sioni shekhe. Mimi jana nimethubutu kuwauliza baadhi ya watu wa Yanga, na nauliza ni watani wangu pamoja wamenifunga. Mpaka nikauliza jamani, mimi hata aliyefunga goli simjui mpaka sasa. Goli amefunga nani?
wanakwambia Maxi Mpia Nzengeli.
Kwa mpaka nani kafu hawa nani TFF katika goli wamemwandika Maxi Mpia Nzengeli. Kitaalamu mpira uko hivi, Jafet njoo tuoji, si wataalamu. Wewe kawaoji Yanga kwenye taarabu, taaluma tuoji Simba. Engo ya goli naweka mfano. Mpira wote unaopigwa kulenga goli, ukaugusa ukaingia, amefunga aliyepiga. Mpira wote utoka ni shot on target. Ukipiga shot off target, ukiguswa anafunga aliyeugusa. Ulikuwa shot on target. Mpira ulipopigwa pigo la pili, Shomari Kapombe legendary Baba Esther akautoa mpira kutoka kwenye hatari ya Simba, anauondoa kurudi uwanjani. Kijili anaunga mpira. Mpira ulikuwa shot off target. Timu bora kwa sasa Yanga inasubiri mpaka Kijili atie wavuni. Jamani, sikilizeni maneno yetu. Yanga mmeshuka, mko hoi. Haki ya Mungu na Mtume, Yanga wako hoi. Wasikilize maneno yetu. Na
Lakini wanadai performance ndio imekuhukumu. Performance.
unaponambia performance unakusudia nini? Yaani hebu tuende kitaalamu, labda wewe nitafsirie performance alafu uwaonyeshe watu iko ilikuwepo.
Yaani uwezo wa wachezaji uwanjani ndio umeizidi Simba Sports na umeifanya Young Africans kupata matokeo.
Katika hatari ipi? Yaani unapoambiwa umezidiwa performance, nasema performance haitafsiriwi tu katika umiliki. Unaweza kumiliki mchezo. Juzi nilikuwa napitia mechi ambayo walicheza Yanga na Mamelodi. Mamelodi walimiliki sana mchezo. Kuna mchezo Yanga walikuwa na shot on target nyingi kuliko Mamelodi. Maana Yanga walikuwa nyuma ya mchezo, lakini kwao ulikuwa ni mchezo bora kuliko Mamelodi wenye mpira. Simba tulikuwa nyuma ya mchezo, ulikuwa mchezo bora kuliko Yanga kwa sababu sisi tumepeleka hatari na kukapatikana penalty mbili kwenye hatari. Hawakuweza kuleta hatari wao ili wapate, ilibaki kazi ya mwamuzi tu kutafsiri, ambao ndo tunailalamikia saizi, ambao sio mimi na legendary wa mpira wanalalamikia hivi, aseme Dokumwembe mimi nani nibishe.
Jemedari Saidi aliandika andiko la mapema zaidi.
Yaani acha usiseme sasa, wafurahi kwa sababu wamevuna pointi tatu. Ila sijui kama liko la kusema na hali hii inavyoelekea hii. Mimi nachelea kusema kwamba itafika wakati waamuzi watapigwa. Wako watu wajinga wenye kukasirika kiasi hicho, kwa sababu nilikuwa natazama baadhi ya watu walikuwa wanatoka kutukana na mambo mengine. Wale wakipata wasaa kukutana na muamuzi, wale wanaweza kuwapiga waamuzi kwa usalama wao. Simba iko bora, wasilazimishe mwingine kuwa bora zaidi ya Simba kwa kupitia kipenga. Hapana, Wafanye maamuzi kulingana na hiko ambacho kiko katikati ya uwanja. Mimi niseme askari wa Simba, vijana wadogo wa Simba wanaiheshimisha Simba. Na kwa dalili hizi nilizoziona, kwa sababu waamuzi wa kafu huku hawako kama waamuzi hawa, ile shabaha yangu ya shirikisho linakuja. Hali ambayo unaona Simba wako imara sana brother. Yaani Simba wako imara kweli kweli. Mimi nikwambie kama Yanga wanatufunga kwa kututawala kama walivyokuwa wanafanya mwaka jana, mimi nisingefika kweli, alau ningepiga chenga.
Twende tukiwa tunaelekea sasa ukingoni. Seifu, umesema kulikuwa kuna mabadiliko ya ulazima, hayakuwa mabadiliko ya kiufundi, pengine labda kama kulikuwa kuna mabadiliko ambayo hayakuwa ya kiufundi, ni mabadiliko ya lazima ambayo Fadlu Davids hakuwa na namna zaidi ya kuyafanya. Tunaona kwa Abdulrazak Hamza, nyama zake za paja ziligoma na kudondoka chini, sasa kushindwa kuendelea, lakini kufanya mabadiliko ya Chamou Karaboue kwenye eneo lile la ulinzi. Vipi huku kwa Yusuf Kagoma katoka kaingia Okejepha, lakini unazungumzia vipi kwa Budo ambaye alionyesha presha kubwa kuipeleka mashambulizi katika kikosi cha Young Africans na anaingia Edwin Balua? Nini ambacho uliweza kukitafsiri kwa haraka kwenye eneo la katikati ambayo tayari Simba Sports walikuwa wameweza kuizuia Young Africans kupeleka mipira kumlisha Mpumelelo Dube, lakini zaidi ya mabadiliko aliyofanya Miguel Gamondi kuamua kutumia wings zake kwa maana ya kumuingiza Clement, kumweka katikati Msonda, hawa wote wanaweza kutokea pembeni na kwenda kufanya hatari kwenye goli la mpinzani. Wapi unajiuliza Simba Sports kwa wale wanaokuwa ndani na wale wanaokuwa nje wanaweza kukupa kitu kile kile au kuna utofauti wa kile watakachokupa?
Kwanza dunia nzima hamna timu ina wachezaji wanafanana. Yaani tutakuwa mnadanganyana hapa. Mimi nikaa hata masaa matatu mtu anambie kuna timu gani yani ina wachezaji anayetoka anakuwa sawa na anaingia. Au wewe unijibu Dickson Job uko sawa na nani? Yaani ukimtoa Dickson Job anayekuja anakuwa sawa sawa naye nani? Baka yuko sawa na nani? Angekuwa anacheza huyo ambaye yuko sawa na Baka. Umeelewa? Hizi ni kauli ambazo watu wengi wa kimpira huwa wanaropoka, lakini sijui kama wanaangalia. Hakuna katika ulimwengu wa mpira ni lazima mmoja anakuwa bora kuliko mtu mwingine. Lakini nikisema mabadiliko ya lazima, hakuna mwalimu yoyote katika ulimwengu anafanya kwa kufikiri katika haya mabadiliko ya lazima. Mwalimu anatengeneza timu, anatengeneza approach ya mechi, akimaliza sasa anasema ikitokezea Jafeti ameumia au tatizo lolote atakuja hii ikitokezea. Lakini katika mfumo huyu ndo mtu ambaye alifikiri ataanza. Isipokuwa nitarudi hapo. Mimi niende kwa Budo moja kwa moja. Nakumbuka interview ya mwisho tulimzungumzia. Nilisema mimi watu ambao wanasema Budo katika mpira sijui ana Budo ana, jifunzeni mpira. Mimi ukimzungumza Budo kwa sababu mimi ni mwalimu. Hii Yanga wajue na wawe na heshima, wakisikiliza wajue wanasikiliza mwalimu. Mimi nikiwa na timu Budo hawezi kutoka.
Kwa dakika zote 9
Kwanza Budo ana touch salama. Yaani huwezi kunikumbusha Budo lini alipoteza mpira wakati anapasia. Budo anapoteza mpira wakati anashambulia kutaka kufungua ngome ya mpinzani. Lakini hajawahi kukosea wakati anashambulia. Budo ana pasi zinazolazimisha timu iwe na kasi. Unazifahamu pasi hizo? Yaani ikija kabla hajafanya jambo lolote inaachiwa mapema, maana yake anakuonyesha na aliyekupa uachie mapema. Na ubora wa Budo ndio ulisababisha kutengeneza athari nyingi mbele na utasababisha siku wa mabingwa. Lakini tukirudi kwa Mlokole Kagoma, ukarudi na Hamza, hii ndio ilisababisha mwalimu wa Yanga kufanya sabu ya watu ambao walikuja kutupress. Yeye hakupata sabu ya lazima. Sisi tumepata sabu za lazima. Na tayari watu ambao walikuwa wanaweza kuzuia eneo la beki anayekaba juu, mnaita kiungo mkabaji, na eneo la mtu wa kati.
baada ya kuona madhaifu ambayo
Kwa sababu jana walikuwa wanapishana. Mimi Simba ukiniuliza namba 4 na 5 sizijui. Labda wewe kama unajua kuna siku utanisaidia. Naona wakiwa wanapishana kupeana majukumu kwenda kukaba. Kwa maana kuna maeneo Hamza atakuja kubaka kama namba 5, kuna maeneo Shamalon Fondo fundi wa mpira beki bora Tanzania anakuja kukaba kama namba 4. Itategemea mashambulizi ya maadui yanakujaje. Umeona bana? Mimi kwa wachezaji kusema kweli sina ambaye naweza kumlaumu. Ni wasifu na niwatake wachezaji wa Simba wanatupa raha pamoja na kupoteza matokeo haya, lakini tunapata raha kuiona timu yetu iko imara, timu yetu inasemeka. Mimi natamani mechi inayofuata Simba iwe hata kesho. Kuna muda ni kwa sitamani kuiona Simba. Mimi kuna kipindi kusema kweli nilikuwa naishia kubaki ndani tu kuangalia mpira na sina maoni. Lakini kwa Simba hii nifuate kila muda nitakuwa na maoni, na haitotokezea kwa kanuni sahihi ya mpira Simba ikaadhibiwa. Nimeeleweka sijui?
Yaani management wameamka sawa sawa.
Kwamba nidhamu ya wachezaji wako vizuri.
Ndio jana tumenajisiwa na sheria mbili. Tumenajisiwa na sheria namba 5 na 6. Sawa sawa eh? Sheria namba 5 inamtaja muamuzi wa kati Kayoko, sheria namba 9 inawataja waamuzi wa akiba. Nimekwambia nina shaka hata goli tulioadhibiwa mpira ulianzia kutokea nje. Maana yake mshika kibendera hakuwa sawa sawa. Na nikithibiti hili ni kweli nitakuja kukwambia naye yumo. Saizi naogopa tu kwa sababu sijaiangalia, lakini atanisaidia Othman Kazi. Kwa sijana mchezo hatukuadhibiwa na Yanga. Yanga walishindwa kabisa kutuadhibu. Tumeadhibiwa na sheria namba 5 na 6. Ndio zimetuadhibu jana, na tunashukuru, ni sehemu ya mpira, hatuwachukii. Ni binadamu wamekosea, ila tunawaomba watende haki. Tuna shida na kombe, watutendee haki tu basi. Hilo ni ombi langu.
Unaniruhusu niweke nukta?
Kama ipo nukta weka, kwa sababu kuna kesho na kesho kutwa. Na mimi ni mwalimu, sitoishiwa na cha kusema, kwa sababu Simba haipotezi mpaka ibakwe na waamuzi.
Sisi tunachoondoka nacho hapa Buguruni Sheri kwa Kapelo, watu wakiwa wanaendelea kupata kahawa, ni kimoja tu, kwamba Young Africans haijaweza kuifunga Simba Sports, ila wanachokiamini Simba Sports ni waamuzi kushindwa kutafsiri sheria ndiko ambako kumewakosesha matokeo wao. Ni kwa mujibu wa maelezo ya Seifu. Hatuna tena la ziada, sisi tunaomba tuweke nukta kwa hii leo hapa, tutunze akiba, kwani mchezo unaofuata kwa Simba Sports wao watakuwa pale jijini Mbeya kwenye kumbukizi ya uwanja wa Sokoine kukabiliana na Tanzania Prison. Nini ambacho kitajiri, basi tutakuhabarisha kabla na hata baada tutakapopata wasaa kuzungumza na Seifu katika eneo lolote ambalo sisi tutaketi kuyajadili yale yanayoendelea katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hatuna la ziada, niseme tu asalamu alaikum, nikutakie majukumu mema. Langu jina ni Jafet wa Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabib. Uwe na wakati mwema.